Oh my good fans, my good people, how are you? Ni? Are you fine? Nimekuwa busy hata sijatoa video tangu jana. Hata zile nilikuwa na post jana ni ya juzi. Eh, ni ya juzi, ya juzi juzi. Inasema aje? Kama huja subscribe, make sure ubofye hiyo kengele ya subscription. This will help you any day, anytime I upload any video. My YouTube channel will always notifying you. Mimi kwa sema kweli, mimi niko na furaha tele na sitaki kulia tena. Niko na furaha chungu nzima, niko na furaha gunia tatu iko hapa roho yangu. Mimi nafurahia sana nikiona, I hope Charles uko na nia nzuri na Senior Dave. I hope you have not come to finish him completely and I hope everything itakuwa sawa and I trust your job. Vile vile Baba Tina Dave alisema, I hope yule ndiye alikuwa Baba Tina Dave, sio mtu mwingine. Venye nilisikia ulisaidia Baba Tina Dave na ulikuwa unamuonea huruma na ukasema ulikuja oh, vile vile ulisema umekuja kusaidia Sina, naomba kuwe hivyo, na nadhani kilio ya kwanza mwisho wange inakuanga tamu sana. Furaha ya mwisho inakuanga tamu sana. Unaweza lia ya kwanza, lakini kilio ya mwisho inakuanga tamu, na that's what I'm proud of that what Pastor Joshua said. Alisema vizuri, kila kitu itaisha na kila kitu itakuwa kwa laini. Sasa sijui you could have asked, even though tumeamini Charles, but Senior Dave kuna kitu ambayo ulisahau kumuuliza ya kwamba ile pesa alikuwa anatisha tisa, sijui umemfanyia kazi ilikuwa ya mambo gani, lakini all in all najua hilo ilikuwa tu propaganda. Eh, hiyo ilikuwa propaganda sana sana. Senior Dave, what you have to know before doing any job with anyone, hata saa hii umerudi na una Charles is there tracing Fred's gun, is tracing that Fred's gun. I want to know saa hii amekuja ako na njia gani, ako na nia gani, bado ako mission ama ana nia gani saa hii ya kufanya? Anakusaidia na anakusaidia kufanya nini? Manake kama tunasema anakusaidia kufinish mavingumu, hiyo nani ngumu, hiyo nataka pasta. Mimi nataka mavingumu akimalizwa, akibadilika, amerudi kwa Mungu, akimaliza tu hivi, Bravo aidha atafutwe aregeshwe kwa Mungu. Mimi sitaki akufe, arudi kwa Mungu, atafutwe arudi kwa Mungu. Kama amekataa bunduki. Saa hii mimi Bravo akiisha, saa hii kila kitu itakuwa sawa. Dave atakuwa na amani na Dave atarudi kwa street vile venye anaendanga kwa street kusanitize watu. That's why sitaki kulia tena. Charles umekuja na njia nzuri na your explanation, that's what made make me to forget about what you have done or kwa yale ulikuwa unafanya. That's what make me to ignore everything na nikuje niseme tena we have given you another chance to work with Senior Dave, but don't betray him. Najua ulisema ya kwamba yale ulifanya kufanya yote ilikuwa uko mission. Saa hii tunataka kujua kama uko kwa Senior Dave Studio umekuja kufanya mission, na kama ni mission tujue ni mission gani umekuja kufanya, na kama mission ya kuua mganga Babu Ngumu, you are not going to manage it. Hiyo nataka pastor. Na kama mission ya kushika wale magaidi, I will allow you to continue, but I don't want to see or to hear anything eti si Charles ametubetray tena. Manake sasa hii umetoka kumeshaenda kule umeshafanya uchunguzi zako zote, lakini usikuje tena huku unatupima bangi, kumbe unataka Fred ama kuua Fred. Unajua hakuna kitu Fred alikufanyia vibaya. Kuwa tu rafiki na Fred, hakuna kitu alikufanyia vibaya na hakuna kitu amesafanyia mtu vibaya. Fred anafanya tu kazi yake kulingana na kiapo venye alikula kiapo. So mimi hapa nasema we don't want to cry again. Tumelia vya kutosha na I know now uko na nia nzuri na Senior Dave na uko na nia nzuri na Fred And I know kwa saa hii Senior Dave, don't show location where Fred is. Wacha kuwe sawa, hata kuwe na bunduki yake, ashike bunduki yake, na akisha kufanya hayo yote, nao wanaweza patana na Charles na waongee, waelewane na tusikie mambo kunaendaje, na wanashikana pamoja kumaliza team Bravo yote, ama mambo itakuwa vipi. Na mahali popote Mungu Charles, kama umechange, kuwa makini sana, change your number na zima location yako, manake usirogwe venye Fred amerogwa. So Senior Dave, mimi I hope, I wish you all the best kwa haya yote unafanya, na Mungu akubariki. Na Charles, Mungu ndiye amejua roho yako, sisi hatuwezi jua roho yako, unaelewa? Hatuwezi jua roho yako, wewe ndio umejua kitu unafikiria, wewe ndio umejua venye umepanga kila kitu, umetoka kule, wewe ndio umejua. Sisi hatuna uwezo na tuna nguvu ya kujua kinachokuleta hapa kwa hiyo studio tena. Otherwise, my good friends, my good fans, let's meet in the next episode. Don't forget to subscribe, okay?